Huku athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaposhuhudiwa kote duniani, juhudi za kukabiliana na athari hizo zinaendelea kuwekwa na mashirika mbalimbali.
Give us a closing prayer.
Mwanzilishi wa shirika la Smart Mechanized Agriculture and Climate Action, Charlene Ruto, ameahidi kushirikiana na wanarika ili kuendeleza mradi ambao wameanzisha wa kupanda miti ya mikoko ili kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hakuna haja mi niende nianze mangrove project yangu na tayari mko na moja mzuri sana hapa. Kwa hivyo natumai miti ambayo hatukupanda, they are around 480, mtatupandia, si ndio? Mnanihakikisha mtazipanda? Thank you for setting a good example. Na tuko na nyinyi kabisa kabisa kabisa, na Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnafanya.
Akizungumza wakati wa hafla aliyoiongoza ya kupanda miti ya mikoko kaunti ya Mombasa, mwanawe rais amewapongeza vijana wale kwa mradi mzuri walioanzisha na walivyojitokeza kwa wingi, akiwashauri kuendeleza mradi huo na akiahidi kuwa atarudi eneo hilo tena.
Otherwise for me, it was my first time kupanda mangrove trees. I've been hearing about it, nimekuwa nikiona online, but I didn't know it was this much fun. So nimejibamba sana, nimejienjoy na nitakuwa nikileta marafiki zangu pia wakuje tupande miti pamoja ya mangrove. Nimependa the ecotourism project mmeanza, ni kazi safi sana. It's a very innovative idea. Na uzuri ya kuja pamoja kwa hii network, I'm sure tuta spread the word about what is happening here.
Mwanzilishi wa Swahili Pot Hub, Mahamud Nur, kwa upande wake amesema kuwa wataendelea kupanda miti ya mikoko kwani ina athari kubwa kwenye mazingira ikilinganishwa na miti mingine. Nur pia amesifia jamii na vijana kwa ujumla kwa kukumbatia uhifadhi wa miti ya mikoko.
But pia ukipanda mangrove ile athari yake kwa environment ni karibu mara ngapi? Mara 7, mara 10 ya ile miti ya kawaida. So I think we will continue doing this. I know we will work out something so that we also adopt an area hapa. But sana our interest pia ni kusupport ile boardwalk na mahali ambayo tunaweza keti.
Kwa upande wake, naibu mhifadhi wa miti kaunti ya Mombasa, Rebecca Mugori, alieleza kuwa umuhimu wa mikoko umepuuzwa kwa muda mrefu, lakini mikoko ni miti mizuri ya uhifadhi wa mazingira. Alimshukuru Charlene kwa kuwa mstari wa mbele katika uhifadhi wa mazingira.
Na yangu ni kusema kwamba the importance of mangrove ni something which has been overlooked hapo mbeleni, but in actual fact mangrove is the unsung heroes for environment conservation, and we are happy to have you leo as our guest to create the awareness about the restoration of the mangroves.
Mary Kyalo, Undugu TV.